Okay, everywhere you go vijana, forex, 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 forex. Hey, okay vijana wenzangu, hasa nyewe mliomaliza form 6 na nyewe mnaingia mwaka wa kwanza, first year. Jamani, naelewa maisha yetu ya Kitanzania sasa, si ambao tujatokea kwenye ushuani, si unajua? We need something kujishikilia wakati tunasoma and kuhandle mahitaji yetu madogo madogo, basic needs, bila kusumbua ndugu, jamaa, marafiki. Yani kuwa dependent, just be dependent, yani nanielewa. So jamani, forex sio njia pekee ya sisi vijana wadogo kutengeneza hela. Hii unajua inatu brain, yani huku mtandaoni tunakuwa brainwashed sana, eh? Sana. Kuna variety of skills za ku make money online, ziko nyingi sana. Ni kweli nyingine zinakuwa zipo favorable na sisi kwenye hizi nchi zetu hizi and nyingine ziko favorable na sisi. Okay vijana, let's learn AI. You know AI is a powerful rising industry. Yani ukijifunza kutumia AI vizuri. Okay, njia ya kwanza unaweza ukatumia AI kutengeneza hela ni kutengeneza content za online. Wenzetu wanaita faceless YouTube au TikTok au Instagram automation. Njia hii inakuwezesha kutengeneza hela online kwa kutengeneza content ambazo ni AI generated. Lakini pia kuna kutumia AI kufanya blogs, kuandika blogs. Pia AI unaweza ukatumia kufanya coding. Unajua kuna website waga zinatoa opportunities. Kwa mfano kuna hii inaitwa, kuna hizi Fiverr, kuna Upwork zinatoa opportunities za wenyewe wanaita freelancing. So mi sio expert sana but I'm also interested in learning na naanza kufuatilia vitu kwa undani, kwa ukaribu. Kuna jamaa mmoja hapa TikTok na IG na YouTube waga ananiinspire sana kufanya hivi vitu. Anaitwa Mafole Baraka. I don't know if mshawahi kumsikia sehemu. But I recommend follow this guy and you learn a lot from him. Sababu forex ni ngumu jamani, ndugu zangu, tunajua wote hivyo ambao tumesha experience huu moto ni mgumu. Kazi haimaanishi kwamba haiwezekani, ila ni ngumu. Lakini pia sio ya kila mtu jamani. Najua kuna watu watanisema lakini ndio hivyo, ndio ukweli. Forex is not for everyone. That's a reality. Lakini pia ukiachana mambo ya AI, kuna copywriting, kuna content creation kama mimi ninachokifanya sasa hivi. Kuna video editing na hii soon nitaanza kufanyia kazi mimi personally video editing. Napenda sana video editing. Hizi skills jamani zinahitajika sana online. Na sasa hii video editing kuna a lot of emerging creators. Unaweza ukajifunza kuedit video na ukaomba creators wawe huwa unawaeditia video zao and get some money. Hela ambayo itakuwezesha wewe kijana kupata vitu vidogo vidogo nini. And baada ya hapo kama ukaamua labda kuinvest zaidi, utajifunza kutrade na utapata capital nzuri ambayo utaweza kufanyia kutrade iwe rahisi zaidi. So vijana tuchangamke, vijana tujiongeze. Yeah, so in case unajua ni skill ambayo inaweza kumwezesha kijana kutengeneza hela hapa online, please make sure una share so as you know, huwezi jua utamsaidia nani and you can change their lives forever. So make sure una share, comment. Lakini pia usishare hapa, make sure unaenda una Google, YouTube au wapi how to make money online. Make sure unaenda kufuatilia hivi vitu au hata use AI. It's your boy again, Kasy. Kuna jamaa mmoja aliniita rais wa forex beginners. Shout out to you. Till